Mwanao anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Mtakatifu Mungu milele na milele.
Sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 4, aya ya 9 hadi ya 10. Athalia mama yake Ahazia alipoona ya kuwa mwanawe amekufa, akainuka akawaadhibu wazao wote wa kifalme, ila Yehosheba binti wa Yehoramu umbu lake Ahazia akamtwaa Yoashi mwana wa Ahazia, akamwiba miongoni mwa hao wana wa mfalme waliouawa, yeye na mlezi wake, na kuwatia katika chumba cha kulala. Wakamficha usoni pa Athalia. Basi kwa hiyo hakuuawa. Walikuwa wako pamoja naye amefichwa nyumbani mwa Bwana miaka 6. Naye Athalia akaitawala nchi. Hata mwaka wa 7 Yehoyada akatuma na kuwaleta wakuu wa mamia na Wakari na walinzi, akawaleta kwake. Akapatana nao, akawapisha nyumbani mwa Bwana, akawaonyesha huyo mwana wa mfalme. Nao wakuu wa mamia wakafanya sawasawa yote waliowaamuru Yehoyada kuhani. Wakatwaa.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibu, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala. Ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Neno la Bwana.
Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya masomo yetu tuliyoyasikia leo tunapoadhimisha sherehe ya somo kwa vijana wa parokia ya Roho Mtakatifu Babati. Kwanza tuwapongeze na tujipongeze. Tunaposherekea sherehe hii ya Mtakatifu Aloisi Gonzaga, kuna kauli mbiu tulikuwa tumeiweka kwamba tuwasaidie vijana katika ushiriki wa sakramenti za kanisa, au tunaweza kusema kuwasaidia vijana ambazo zinapatikana katika sakramenti za kanisa. Na tukimwona huyu Mtakatifu Aloisi Gonzaga, pamoja na kwamba alikuwa yeye ni kijana, lakini alishiriki sakramenti za kanisa, na katika maisha yake alikufa akiwa kijana, lakini katika ujana wake alishiriki vizuri. Kwanza kabisa tunaambiwa alibatizwa, alipewa kipaimara na alipewa komunyo, na zaidi ya yote pia aliweza kupata mpako mtakatifu wa wagonjwa. Na pia tunaambiwa alipenda sana maisha ya kiekaristia, maisha ya kushiriki Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo Aloisi Gonzaga mwenyewe alishiriki vizuri katika sakramenti za kanisa. Ndiyo maana tukaona kauli mbiu yetu iwe ushiriki wa vijana katika sakramenti za kanisa. Sasa tulioko hapa ndani ni vijana na wengine sio vijana. Sasa hebu muulize jirani yako, mwangalie jirani yako, muulize, wewe unashiriki sakramenti? Wewe muulize, utaona anapokuangalia. Akikuangalia kwa jicho fulani hivi, jua hapo mambo hayajakaa sawa, wanaangalia chini kwamba wanafikiria kauli mbiu ni ya vijana, vijana ndio inawahusu, lakini sio vijana, kwa sababu kanisa imeweka sakramenti hizi saba kwa ajili ya kutupatia neema na kutusaidia katika ukombozi. Ndiyo maana wakati ule tukafikiri tukasema, katika adhimisho hili tunapofikia kilele, walau tuone kama tutaweza wachache waweze kushiriki, na hilo linajionyesha wazi. Tuna wanandoa 11 ambao wanaachana na maisha yale nayajua yale, wanaachana na uchumba sugu na ndoa za nini, za suria, sio? Kwa hiyo hawa wanaishi ile kauli mbiu tuliyokuwa tumeiweka kwamba kuondoa suria, uchumba sugu. Sasa muangalie jirani yako ni mchumba sugu, kwa sababu wako na hilo ni tatizo la kila mahali, kwamba watu wanaishi kwenye ndoa ambayo haijabarikiwa, ndoa ambayo sio ya sakramenti.
Wa miaka zaidi ya 11, wengine 6, wengine 5. Utauliza sababu ni nini? Kama ni kuishi pamoja, mnaishi pamoja. Kama ni matatizo ya ndoa, mnayashiriki kama wengine wenye ndoa. Lakini kwa nini msibariki ndoa? Kwa nini msiishi maisha ya neema? Wanakuambia tunasubiri. Sasa sijui wanasubiri nini? Vijana wenyewe wanasemaje? Tunafanyaje? Tuna test, sio? Vijana wanasema tuna test. Na nyie ambao mmekaa miaka 10 mna test nini? Nini miaka 10, miaka 13, wengine mpaka 40. Wala hawana mpango wa maisha ya sakramenti. Leo tunaposherehekea sherehe hii itukumbushe, sio mwisho ndio mwanzo. Maana kuna wengine watasema jamani, tarehe 22 imepita, sasa sitafanyaje? La wewe kuamua na kuamua kuishi maisha ya sakramenti. Katika sakramenti za kanisa tunaambiwa ziko saba. Katika sakramenti hizi Mkristo aliye kamili anapaswa azishiriki. Hutaweza kuzishiriki zote, huwezi kuzishiriki. Padri hawezi kuwa na ndoa, wala mwanandoa hawezi kuwa na sakramenti ya upadri. Hapo tayari mbili zina, kwa hiyo tayari automatic unakuwa na ngapi? Na sita. Sasa sita ya wagonjwa utasema mimi naumwa. Unaweza kusema mimi siwezi kuumwa, siwezi kupokea mpango wa wagonjwa. Na wengine wanaogopa mpango wa wagonjwa, wanasemaje? Nikipewa ile nafanyaje? Na kufa. Siku Yesu Kristo. Sakramenti ile haijawekwa. Kwanza haitwi sakramenti ya mpako wa mwisho. Maana kuna watu wanasema mpako wa mwisho, kwamba ukipakwa unafanyaje? Si mnijibu mnavyojua na mnavyoambiana kwamba ukimuita padri akupe mpako wa wagonjwa umeenda. Wanasema Kiswahili wa watoto wa siku hizi, hii imeenda, sio kwamba kuna watu ambao na mapadri tunapata shida sana. Hapa ni mashahidi kwamba ukiitwa kwa mgonjwa jua wameshasarenda, Wakristo wameshasarenda, watakuwa walishaenda kwa waganga wote wanaojulikana na wasiojulikana, wa mchana na wa usiku. Nikisema naeleweka, sio? Maana kuna waganga wale wa matunguri, alafu kuna waganga madaktari hawa wa hospitalini. Mtu akimuita padri anajua kabisa hapa ni final na mapadri ni mashahidi. Ukiitwa kwa haraka haraka, ukienda yakipita masaa au zikipita siku, naambia yule mgonjwa tuliyekuita ameenda. Kwa nini? Kwa sababu watu wameshaweka na wanaamini ile ni sakramenti ya mwisho, ukipata unaenda. Lakini haiko hivyo. Ile sakramenti ni ya kutusaidia kumpa Mkristo nguvu ya kuvumilia mateso na mahangaiko anayokuwa nayo katika maisha. Tunakuja sakramenti nyingine ambayo Mtakatifu Aloisi Gonzaga aliishi kwa matendo, sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya toba. Mwambie mwenzako sakramenti ya toba. Kwa maisha ya Mtakatifu Aloisi Gonzaga anatuambia kwamba yeye katika maisha yake, katika udogo wake, alizaliwa katika familia nzuri. Wazazi wake walikuwa wana uwezo na baba yake alikuwa ni askari. Sasa alivyokuwa mdogo, tunaambiwa akaenda enda huko, wanaongea lugha zao za kiaskari, si mnazijua? Kwa hapa mjini wanafanyaga machi machi, wanakimbia kimbia. Wakati mwingine zile nyimbo wanazoziimba mnazijua nyinyi, sio? Zile nyimbo zile. Sasa yeye akakariri, kumbe alikuwa ni matusi. Yeye akajua ni wimbo mzuri, akawa anaimba, akawa anaimba hizo nyimbo zinazoimbwa, akaimba. Mama yake akamwambia, hayo maneno sio mazuri, ni mabaya. Kwake yeye ikawa ni sehemu ya toba. Tunaambiwa katika maisha yake alikuwa anaitubu dhambi, pamoja na kwamba alikuwa ni mdogo, alikuwa hajui, aliishi katika kutubu, kufanya toba katika dhambi ile asiyoijua. Sasa muangalie mwenzako, muulize, wewe unapotendaga dhambi unatubu? Waulize, usiniulize mimi, muulize anatubu yule jirani yako. Kwa nini wewe unatenda mwenyewe ukiwa unajijua na unajifahamu, lakini kwenye upatanisho hakuna anayetaka wala anayetaka.
Na sasa kwa vijana, si tuko vijana, tupunge mkono. Kama unajipunga mkono au unaogopa nitakulenga, punga mkono vijana. Hapo vijana na sisi tuna tatizo, sio? Kwenye swala la sakramenti ya maungamo, sakramenti ya upatanisho, kwamba wengi hatuungami, wakati mwingine tuna dhambi. Ndio maana tuna kauli mbiu inasema kuwafanya vijana washiriki katika sakramenti. Sasa sakramenti mwingine anasema sana shiriki ipi? Nimebatizwa, kipaimara nimepewa, komunyo nimepewa, nimebakiza ndoa, sio? Na sakramenti ya upatanisho na sakramenti ya Ekaristi, sakramenti za uzima na sakramenti zinazopaswa kupokelewa kila mara katika maisha yetu. Kwa vijana tunawapa mwaliko. Sasa kama ni kijana una ndoa, kwa nini ushiriki sakramenti? Vijana, kwa nini ushiriki sakramenti? Una ndoa, unaishi mwenyewe, lakini hutaki kushiriki. Kuna shida kubeba? Nikuletee mwongozo. Lakini kosa ni kwamba tunatenda dhambi lakini hatutaki kuungama, na kama hatutaki kuungama hatutafanyaje? Hatutashiriki sakramenti. Kwa hiyo tunakumbushwa na sherehe ya Mtakatifu Alois Gonzaga, kama Gonzaga alivyokuwa mtu wa toba, na sisi tuweze kuwa watu wa toba. Tunakuja katika sakramenti ya ndoa. Vijana na wenyewe wanataka kutoka kwenye chumba sugu, wanasema nikifunga ndoa tu matatizo ndio yatokea. Na nikakwambia matatizo yatokea. Huko unakoishi wenyewe kuna matatizo. Ndoa ndio inaongeza matatizo au wewe mwenyewe ndio chanzo cha matatizo? Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza tunawapongeza hawa waliofanya jukumu na kuamua kuachana na maisha yale mengine na kuanza maisha mapya, kama katika somo la Injili tunavyoambiwa kwamba ukiishi kwenye giza sio giza hilo. Ni Injili inasema ukiishi kwenye giza sio giza hilo. Sasa wengine wakisikia giza wanajua tu giza. Kuishi maisha ya nje ya sakramenti ni maisha ya giza, sio maisha ya giza. Ni maisha ya giza, sio ya giza. Kwa hiyo anaishi kwenye sakramenti anaishi maisha ya nuru, ambaye haishi katika maisha ya sakramenti anaishi katika maisha ya giza. Wenzetu wameamua kuingia katika maisha ya nuru, maisha ya mwanga. Sasa ya kwenye ndoa na kuingia kwenye ndoa, kuna wengine wanasema ukiingia kwenye ndoa ndio umeingia kwenye makesi ya wao za kufunga ndoa, hao ndio wavunja ndoa. Sijui naeleweka? Mtu anakuambia sifungi ndoa kwa sababu sasa ni mvunja ndoa, anajua kuingia kwenye ndoa yatavunjiwa, kwa sababu amezoea kwenye. Kwa hiyo tunaalikwa na sisi tuweze kuweka katika kanisa. Ni sakramenti ya mapendo, ni sakramenti ya uaminifu. Katika sakramenti za huduma tuna sakramenti mbili za huduma. Tuna sakramenti ya daraja takatifu. Baada ya hapa itafuata ibada ya ubatizo. Tutaomba wanaobatizwa watajongea mbele kwa sakramenti ya ubatizo, na pia kuna ambao watabatizwa ubatizo wa mashaka, kwamba wamebatizwa lakini vithibitisho vikakosekana, kwa hiyo watabatizwa kwa mashaka. Na baada ya kubatizwa itafuata sakramenti ya kipaimara. Baada ya kipaimara, sakramenti ya ndoa. Kwa hiyo naomba wale wa ubatizo tusogee mbele kwa sakramenti ya ubatizo. Tunawapokea ninyi kwa furaha kubwa, na mimi nawatia ishara ya msalaba kwa ajili lao. Nanyi wazazi na wasimamizi watieni watoto wenu ishara ya msalaba wa Kristo Mwokozi katika paji la uso. Tusimame kwa sala za waamini. Ndugu zangu, tumuombe Apate kupunguza ndani yetu nguvu ya Shetani aliye pepo mwovu, apate pia kumwondoa mwanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili watoto hawa watakaoondolewa dhambi ya asili uwafanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Iwakinge nguvu ya Kristo Mwokozi ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anaishi na kutawala milele na milele. Ndugu zangu, tumuombe Bwana Mungu wetu awajalie watoto hao uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Ee Baba mwema, umeufanya uzima mpya kwa watoto wako utiririke kama maji kutoka katika kisima cha ubatizo. Utukuzwe ee Mungu. Umependa kuwakusanya katika taifa moja wote waliobatizwa katika mwanao Yesu Kristo kwa njia ya maji na Roho Mtakatifu. Utukuzwe ee Mungu. Unatuokoa sisi kwa Roho wa upendo wako ambaye unamshusha moyoni mwetu ili imani yako itufurahishe. Utukuzwe ee Mungu. Unawateua watu waliobatizwa wakatangaze kwa furaha Injili ya Kristo wako kwa mataifa yote. Utukuzwe ee Mungu. Basi upende kuyabariki maji haya sasa watakayobatizwa watumishi wako, umewaita waoshwe kwa maji haya ya kuwapatia uzima mpya katika imani ya Kanisa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tusimame tukiri imani yetu na kumkataa Shetani. Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, watoto mliowaleta katika utapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usitanguke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yao mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya Kanisa wanapobatizwa watoto. Mwamkataa Shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba mwenye enzi, muumba wa mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya Kanisa tunayoona fahari kuungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Je, mwataka hawa wakatekumeni wapate ubatizo katika imani ya Kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja? Wakaribishe kwa ubatizo.
Sana, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Selina, ninakubatiza kwa na la Roho Mtakatifu. Benedikte, ninakubatiza kwa jina la Baba. Meshaki, kama hujabatizwa.
Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani, ni mapendo yenu yapate kutoka kwa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu walioko hapa. Mapendo haya kwa sakramenti ya pekee tunaoneemesha na kuimarisha waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti na kwa hiari na kwa moyo radhi? Asijui chochote. Wale ndio wataji mara nyingi wanaitiki, kama haitiki tunaacha biashara. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti na kwa hiari na kwa moyo radhi? Je, mko tayari kupokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Basi kwa kuwa mfanye maagano ya ndoa, peaneni mkono ya kuume kuonyesha kubaliano wenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Peaneni, shikaneni mkono. Mkono ya kuume. Hao ni watu wa kulia, kwa nini kulia? Peaneni mkono, shikaneni mkono ya kuume. Silvesta na Juliani, mmefika hapa eh? Silvesta, nampokea Juliani katika taabu na raha, katika afya na magonjwa, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Marieta, nampokea Roman awe mume wako wa ndoa, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika afya na magonjwa, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Kubaliano wenu kuonyesha mbele ya Bwana, Bwana awazidishie kwa wema wake, awazidishie wingi wa baraka zake. Aliunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. John, unampokea Esha awe mke wako wa ndoa, tena raha katika afya na magonjwa, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Erika, unampokea John awe mume wako wa ndoa, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika afya na magonjwa, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Kubaliano wenu huo mmeonyesha mbele ya Bwana, Bwana awazidishie kwa wema wake, awazidishie wingi baraka zake. Aliunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Davide, tunampokea Veronica awe mke wako wa ndoa katika taabu na raha, katika afya na magonjwa, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Veronica, tunampokea David awe mume wako wa ndoa, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika afya na magonjwa, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Kubaliano wenu mmeonyesha mbele ya Bwana, Bwana awazidishie kwa wema wake, awazidishie wingi wa baraka zake, tenganishe. Matias, tunampokea Maria awe mke wako wa ndoa, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na Zote za maisha yako.
Ndiyo.
Ukubaliano huu mlioonyesha mbele ya Bwana, Bwana audhibitishe kwa wema wake, awazidishie baraka zake. Aliunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Emmanuel, nampokea Elizabeth awe mke wako wa ndoa, tena waahidi kuwa. Ambrose, nampokea Marieta awe katika taabu na raha, katika afya na magonjwa, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Marieta, nampokea Ambrose awe mume wako wa ndoa, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika afya na magonjwa, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ukubaliano wenu mlioonyesha mbele ya Bwana, Bwana uthibitishe kwa wema wake, awazidishie na baraka zake. Aliunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Geoffrey, nampokea Martha awe mke wako wa ndoa, tena waahidi afya na magonjwa, umpende na kumheshimu siku Martha, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika afya na magonjwa, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ukubaliano wenu mlioonyesha mbele ya Bwana, Bwana uthibitishe kwa wema wake, awazidishie na baraka zake. Aliunganisha Mungu, mwana. Nawe nampokea Cecilia awe mke wako wa ndoa, katika afya na magonjwa, umpende na kumheshimu siku zote. Cecilia, nampokea Lawrence awe la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya upendo kwako. Mwenzangu, pokea pete hii iwe ya uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, iliyo ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete iwe ishara ya mapendo yangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya upendo wangu na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii, ishara ya upendo wangu, ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu na Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii kwa ishara ya mapendo yangu, iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii, ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika ukurasa wetu wa YouTube wa Radio Habari Njema, bila kusahau Facebook Habari Njema. Unaweza ukatutazama nako pia Facebook. Usisahau kusubscribe na kukomenti na kugonga kengele, uwe wa kwanza kupata update zetu zozote zitakazoendelea katika ukurasa wetu wa YouTube wa Radio Habari Njema. Nikutakie wakati mwema.